Na mimi mwenyewe nikajipongeza, nikajinunulia gari yangu. Yaani nimenunua gari yangu. Nilipoanza maisha ya Neolife sio kwamba nilikuwa si drive, nilikuwa nina gari lakini gari zilikuwa za mume wangu, hazikuwa zangu. Ni sawa sawa kupewa kitu, nenda nacho alafu utakirudisha, umeazimwa. Lakini nilikuwa na wish siku moja nitaendesha gari ya pesa yangu, sio ya mkopo. Vile vile nimeweza kumnunulia mamangu Alphard, ni gari nzuri. Yaani najisikia furaha kama una mama yako na kama una mlezi wako, hebu kamfanyie surprise yoyote. Yaani kamfanyie, yaani mheshimu sana aliyokuleta Neolife. Alikuwa na uwezo wa kumwambia mtu mwingine, alikuwa na uwezo wa kumwambia mtu yeyote kwa wakati wowote, lakini hebu fikiria why ni wewe. Tumeelewana? Yaani nataka niwaambie kitu kimoja, ukitaka kufanikiwa jifunze kwa waliofanikiwa. Na ukitaka ufeli maisha, yani kajifunze, kaendelea kutolewa mifano kwa watu waliofeli maisha siku zote daima. Tumeelewana? Yaani nataka niwaambie malengo yangu ndani ya mwaka huu, nikija kusimama Neolife nikiwa na mwaka wa pili wa Neolife, nitakuwa na nyumba yangu nzuri sana, na mimi nitajenga Dar es Salaam. Na mimi nitakuwa naitwa mama mwenye nyumba, hata kama itafikia viwango fulani, lakini mimi somehow. Tumeelewana? Yaani niko nina furaha kwa sababu Neolife imebadilisha maisha yangu. Ninamshukuru mtu aliyeenda kunileta kwenye hii biashara na nitazidi kumshukuru kwa sababu sikuwahi kumiliki milioni 1. Sasa hivi nikiangalia akaunti yangu na milioni zaidi hapo, sijui nitaiongelea ngapi. Ni hela nyingi, mnaweza msiamini na msikubali, lakini imeshakuwa ni zaidi ya milioni 50 above kuendelea huko. Yaani sijui niwaambiaje. Ni maisha ya Neolife. Alafu ukiingia Neolife hautakopa, utakuwa unanunua on cash. Hautauliza ni shilingi ngapi. Wewe ataje bei utalipa. Tumeelewana? Hata leo ikitokea nimekufa, nimemwandika partner wangu mama yangu. Ikitokea mimi nimekufa, mama yangu ataendeleza nilikoachia. Tumeelewana? Ikitokea amekufa, atamwandika mwingine atakayemchagua kwa kipindi hicho. Sasa hivi kampuni inanipa nilale niamke milioni 5, nitakuwa dada wa kawaida. Tumeelewana? Na wewe inawezekana ndani ya mwaka mmoja. Hebu fikiria biashara unayofanya wewe. Ni biashara umekaa naye muda gani, unapata benefits gani, yani unapata faida gani kupitia biashara. Leo ukifa, unaweza kuendeleza pale ulipoacha, kama unauza kibanda, kama umeajiriwa ni mwalimu, aidha unafanya kazi, yani sijajua unafanya kazi gani ambayo utakaweza kumrithisha mtoto wako. Na kama ni binti uko hapa, aidha umemaliza chuo, unasubiri kuajiriwa, hii ni zaidi ya ajira. Yaani fanyeni jamani, niwaambieni kitu kimoja, chimba kisima kabla kiu hakijakupata. Kama hujaolewa, fanya hii kazi, utapata mwanaume atakaye kuthamini thamani yako. Nataka niwaambie, yaani kabisa, kama ni binti uko hapa, usiondoke leo bila kujaza fomu. Na kama mama uko hapa, ili thamani yako ikapande kwa mume wako, kafanye kazi. Yaani na usisubiri kuambiwa, kupigiwa kelele. Wewe ndio umeona na wewe ndio ukafanye, na inazaa matunda. Bahati nzuri hautakuwa peke yako, utakuwa na aliyekuleta hapa, atakushika mkono, utafika hapa tulikofika. Mimi mpaka hapa kufika nilikofika, yuko aliyejitoa kwa ajili yangu, akanifundisha, akanishika mkono, nikawa hivi ambavyo nilivyo. Cha msingi, hata ukianza biashara, jamani, tuna madarasa ya mafunzo, usiache, kwa sababu nyinyi mtajiuliza, nyinyi mmeshajua tutaanzia wapi, tutafanya nini? Hapana, hamtakuwa peke yenu. Tuna madarasa, mtahudhuria, mtakuwa kama sisi. Product ni nyingi, mnaambiwa ziko za afya, ziko za usafi, ziko za kilimo, ziko za ngozi. Ni wewe tu. Tumeelewana? Na zinahitajika huko mtaani. Hebu fikiria, mimi natengeneza 300,000 kila siku, wewe unatengeneza shilingi ngapi? Tumeelewana? Kwa hiyo tu mimi hapo ni Mama Haria, yani niko hapo siombi lifti, afu ni wa kawaida, yani ni dada wa kawaida sana. Unajua utaweza ukanipandisha, ukanishusha, ukanitoa, ukapata majibu yake, lakini ndo nimeshakuwa hivyo. Siwezi kubadilika.
Wow, Mama Haria, yale magari ya milioni 35 tulikuwa tunaongelea ndo hayo. Okay, tunaenda kumaliza session yetu, tunaenda kumaliza mkutano wetu ambao Mkutano wetu sio mwingine ila ni dada ambaye amejenga biashara kubwa sana na ataenda kutufungia mkutano wetu kwa aina ya tofauti kabisa, huku tukienda kuanza mwanzo mpya wa safari yetu ya kumaliza 2020. Na huyu si mwingine ni an international president team member ambaye ni Hosiana Sanga.